Naomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye mlimtuma, mlikuwa mmemkaribisha kama mgeni rasmi. Anawasalimia sana na ameomba niwatakie kila laheri katika kongamano hili, akiamini kwamba kongamano hili litakuwa na mafanikio makubwa. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kipekee nimshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Tabora ambaye kwa hapa anawakilishwa na mkuu wa wilaya ya Sikonge Comrade Corneli Magembe, kwa kweli kwa mapokezi mazuri ambayo ameyatoa tangu mlipoingia katika mkoa wa Tabora. Nimeambiwa jana kulikuwa na get together na watu wamecheza disco na mambo yalikuwa safi kabisa. Lakini amenihakikishia walimu wote mtakuwa salama katika kipindi chote ambacho mtakuwa katika mkoa wa Tabora, na amewakaribisha baada ya mkutano Pasaka mnaweza mkaisherehekea mkiwa Tabora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kuhakikishia walimu amani na utulivu katika kipindi chote ambacho atakuwa katika mkoa wenu wa Tabora. Asante sana. Lakini nichukue nafasi hii kuupongeza uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na walimu wote nchini kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuendelea kusimamia elimu hapa nchini kwa maslahi ya Watanzania wote. Walimu mmeendelea kuwa nguzo muhimu katika kuhakikisha wanafunzi wanapata maarifa na ujuzi pamoja na kuendelea kudumisha maadili mema ya Kitanzania. Hongereni sana walimu wote hapa Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu viongozi wa CWT na walimu wote kwa ujumla, natambua kuwa kongamano hili limeandaliwa na Chama cha Walimu Tanzania kwa kushirikiana kwa karibu na viongozi kutoka kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi pamoja na wenyeji wa maandalizi ambao ni mkoa wetu wa Kigoma. Kigoma oye! Wenyeji wetu wa mkoa wa Tabora. Unajua na sisi huko ni tuko kwenye kanda ya Magharibi. Kwa hiyo ndio wenyewe kabisa sisi na Tabora, watu na watani wetu ni kitu kimoja. Niwashukuru sana wenyeji wetu mkoa wa Tabora kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Hakika mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa na viongozi wote pamoja na walimu wa mkoa wa Tabora mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Lakini pia tunawashukuru kwa burudani. Mmeleta hapa wimbo mzuri na nimeambiwa kwamba mambo bado kuna mengine yanakuja. Hakika walimu mnaweza, hongereni sana. Kwa hiyo ndugu zangu walimu wenzangu, kama ambavyo imeelezwa kwenye risala, lengo la kongamano hii ni kuwakutanisha viongozi wa chama cha walimu hususani wa mkoa wa Tabora ikiwemo wilaya ya Tabora Manispaa, viongozi pamoja na wanachama kutoka Tabora Manispaa na wilaya za jirani za mkoa wa Tabora ili kujadili masuala ya elimu hapa nchini, kupata mafunzo na kushiriki katika michezo kwa lengo la kujenga umoja na mshikamano. Kwa hiyo kwenye maelezo katika risala ambayo ameisoma kaimu katibu mkuu, ameeleza kwamba katika kongamano hili mtatoa mafunzo ya uongozi na maadili kwa viongozi wa umma na elimu juu ya vyama vya wafanyakazi pamoja na kukumbushana madhara ya rushwa. Ndugu zangu walimu wenzangu, niwapongeze sana kwa kuona umuhimu wa kuweka mada hii. Mada hii ni muhimu sana ya kuzungumzia masuala ya maadili, ya kuzungumzia madhara ya rushwa. Ni muhimu sana kwa sababu sote tunafahamu mwalimu ni kioo cha jamii. Kwa hiyo mwalimu amekuwa mfano katika jamii na anapaswa kuendelea kuwa mfano katika jamii kwa maadili mema na kwa kuzingatia miiko ya uongozi. Swala la rushwa hususan kwenye vyama vya wafanyakazi linapaswa kuangaliwa vizuri, kwa sababu kuna vidalili vya kuonekana sasa kwamba Swala la rushwa kwenye vyama vya wafanyakazi linataka kuanza kuota mizizi, na unapokuta sasa kama chama ambacho ni cha walimu halafu rushwa yote mizizi, wakati walimu wanawafundisha watoto rushwa ni adui za haki, hapo kwa kweli itakuwa ni jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo katika mada ambayo ni muhimu mkaizingatia, lakini mkaishi kwa matendo, ni swala la kutambua madhara ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, na rushwa inakuwa inadhoofisha upatikanaji wa haki na utendaji ambao umetukuka, kwa sababu ukishanunuliwa basi unakuwa sauti yako haipo tena. Utasemaje? Wewe si ulipewa mshiko, ulipata maokoto, sasa unakosoaje mambo ambayo hayaendi vizuri wakati tayari umenunuliwa? Niombe sana walimu, ni watu ambao mnaheshima sana katika jamii, mnathaminiwa na kwa kweli mna mchango mkubwa. Siwezi kuona thamani yenu ya kununuliwa na vipande vya fedha. Hivi mtu atakupa rushwa ya shilingi ngapi ifanane na hadhi yako wewe mwalimu ambaye mmeendelea kuliheshimisha hili taifa letu? Kwa hiyo niwapongeze sana. Kitendo cha kuweka mada hii ni kuonyesha kwamba walimu katika nchi hii bado wanajitambua na bado wanataka kubaki kama ndio kada ambayo inaendelea kuwa mfano kwa matendo na kwa maadili, lakini pia wanaendelea kuwa mfano katika kuliendeleza taifa letu. Hatuwezi kuwa na taifa endelevu bila kuwa na walimu hodari. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba mada hii inawekwa ili tusiruhusu masuala ya rushwa yakaenda kushamiri kwenye vyama vya wafanyakazi, na tutakuwa na msajili wa vyama vya wafanyakazi atapata kuzungumza na nyie ili mfahamu umuhimu wa kuwa na utulivu kwenye vyama vya wafanyakazi. Nilivyokuja hapa, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo walimu wenzangu mmenipatia. Mmekuja kunipokea tangu kule Polytechnic, mmenisindikiza vizuri, nimeenda kwenye ofisi ya chama cha walimu mkoa. Hakika walimu mmenipokea vizuri sana. Nikasema hivi, hawa walimu wa CWT wanaonipokea leo ndio wale? Ndio wale? Hawa walimu wanaonipokea leo ndio wale? Kwa hiyo kwa kweli naomba furaha niliyoipata leo basi tuendelee kuwa hivi hivi kule mlikotoka, kule mlikotoka. Naomba msirudi kule mlikotoka, walimu wenzangu, tusirudi kule tulikotoka. Nimeangalia mara mbili, nasema ndio hawa, ndio hawa walimu jamani, naangalia na huko Itebo ndio nyie. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, lengo jingine la kongamano ni kubadilishana uzoefu na juu ya mbinu mbalimbali za kushughulikia changamoto zinazowakabili walimu ambao ni wanachama katika maeneo yenu ya kazi. Mada hii ni muhimu kwa sababu kila eneo la kazi lina changamoto zake za kipekee, na changamoto hizo zinamjengea mtu mbinu na uzoefu ambao utakuwa ni tofauti na mahali pengine. Kwa hiyo mkikutana hivi mkabadilishana uzoefu, ninaamini kwamba mkitoka hapa mtakuwa mahiri zaidi na mtakuwa na ufanisi zaidi katika utendaji kazi kwenu huko mnakokwenda, na mtapata mbinu mpya na fanisi za kwenda kutatua changamoto zitakazojitokeza katika maeneo ya kazi. Lakini pia mtapata fursa ya kushiriki katika michezo, na nimeona hapa watu wanakimbiza kuku. Sasa sijui hicho kitoweo supu na mimi napata au washindi peke yao peke yao. Jamani, mnikumbuke na mimi nilitumwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kumwakilisha. Kwa hiyo supu ya hizo sijui kuku, mbuzi, mnikumbuke jamani, nimetumwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Isiwe peke yenu, nimeshuhudia, basi nishuhudie hata tunapokunywa supu. Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza kwa kuweka mada ya michezo. Ni jambo muhimu sana, lakini nimeona hapa kuvuta kamba imejibalansi, maana wenyeji unajua mko wengi, na mara nyingi timu ikiwa nyumbani, kwa sababu kuna washabiki wengi wanashangilia, inapata ushindi. Lakini nimeona upande mmoja mmekwenda chali, upande mwingine mkaibuka kidedea. Kwa hiyo mambo yamejibalansisha kwenye kuvuta kamba.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuimarisha michezo na kuimarisha afya zenu kupitia michezo. Michezo ni muhimu sana ndugu zangu walimu. Michezo ni afya, michezo inajenga mshikamano, michezo ni ajira, na kwa kweli michezo ni burudani pia. Maana sisi tulikaa hapa tulikuwa tunaburudika. Na nilikuwa naambia pale kulipotokea kale kaitilafu kidogo, nikawa nasema hivi hawezi kurudia kuvuta kamba tena. Wakaniambia zawadi zimeisha na hakuna jambo la bure. Kama wakifanya kazi lazima mcheza kwao atuzwe. Hakika mmetuburudisha walimu, tunasema asanteni sana. Kwa naomba nisisitize swala la walimu kuendelea kushiriki katika michezo liwe ni swala endelevu. Tunafahamu sote kufanya mazoezi mara kwa mara yanasaidia kuimarisha afya zetu. Michezo na mazoezi inasaidia katika kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa mujibu wa takwimu ya Wizara ya Afya, magonjwa yasiyoambukiza yanaendelea kuwa tishio kubwa katika taifa letu la Tanzania. Masuala ya kisukari, shinikizo la damu yameendelea kuwa tatizo kubwa, magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tuendelee kudumisha michezo na tutenge muda wa kufanya mazoezi, iwe ni sehemu ya utamaduni wetu. Ni matarajio yangu kwamba kupitia kongamano hili na mafunzo ambayo mtayapata, mtapata uelewa juu ya masuala ya ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi, uhusiano wake pamoja na vyama vya wafanyakazi, pamoja na wajibu wa viongozi hususan wa CWT katika kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu pamoja na miongozo yote ya kazi katika kutekeleza majukumu ya ofisi mnazoziongoza. Na hapo kwenye kusimamia kanuni, hapo ndio mtihani, kusimamia kwenye kanuni, lakini naamini mtakumbushana na mtaendelea kuzingatia. Kwa hiyo wito wangu kwenu washiriki wote, naomba muhakikishe kwamba katika kongamano hili mnazingatia yale yote ambayo mtakuwa mnafundishwa. Pale ambapo mtakuwa hamjaelewa vizuri, basi msisite kuuliza maswali ili muweze kupata uelewa wa mambo yanayowasilishwa mbele yenu. Na nimeambiwa kuwa mtakuwa na wakufunzi waliobobea kabisa kutoka Kamishna ya Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma, msajili wa vyama vya wafanyakazi, ofisi ya Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha Tija. Naomba ndugu zangu walimu wenzangu, tutumie fursa hii adhimu. Ni mara chache sana mnapata nafasi ya kukutana na wabobezi katika fani zote hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunafahamu jinsi ambavyo serikali yetu chini ya uongozi makini kabisa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka elimu kama moja ya vipaumbele muhimu. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana katika sekta zinazogusa ustawi wa jamii, masuala ya elimu, afya, miundombinu, nishati, maji. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 Watanzania 80% wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na hususan katika sekta ya elimu ambapo nyie walimu mnatoka. Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake amehakikisha anaendelea kutoa fursa za elimu kwa Watanzania wote, na amehakikisha anaendelea kuboresha mazingira ya elimu. Nimeona hata katika mabango yenu mnamshukuru sana rais wetu kwa kuboresha miundombinu. Wote tunafahamu alipoingia mwaka 2021 alianza kutandika madarasa 15,000 kwa mkupuo kupitia fedha za Uviko. Mwaka 2022 akatwanga madarasa mengine 8,000 kwa mkupuo, yaani tayari hayo ni madarasa 23,000. Ukiachilia mbali sasa yale madarasa ambayo yanajengwa kupitia miradi kama SEDP, SEQUIP, EP4R na miradi mingine ya elimu kama BOOST na kadhalika, lakini pia kupitia fedha za serikali kuu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na madarasa, kwa madarasa hayo aliyojenga, lakini pia katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kumekuwa na ongezeko la shule za msingi 3127. Kwa hiyo idadi ya shule za msingi zimeongezeka kutoka 16,656 kwa mwaka 2021 na kufikia jumla ya shule za msingi 19,783 mwaka 2024. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa elimu bila malipo, na fedha hizi katika kipindi cha miaka mitatu ametoa zaidi ya trilioni 1 na bilioni 1 ambazo zimekwenda kufidia ada ambazo wanafunzi wangepaswa kulipa, lakini pia zimekuwa zikilipa posho ya madaraka kwa ajili ya walimu wakuu, wakuu wa shule pamoja na waratibu elimu kata. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 10,687,593 mwaka 2021 hadi kufikia milioni 11,425,482 mwaka 2023, sawa na ongezeko la wanafunzi 737,889 katika kipindi cha miaka mitatu iliyotukuka ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne imeongezeka kutoka milioni 2,256,489 mwaka 2021 na kufikia wanafunzi milioni 2,881,335, sawa na ongezeko la wanafunzi 624,846 katika kipindi cha uongozi wa rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake, vigelegele viko wapi kumshangilia rais wetu wa kwanza mwanamke Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunamshukuru sana na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika sekta ya elimu. Na kwa upande wa walimu hajawasahau. Ongezeko hili la wanafunzi limeambatana pia na ongezeko la ajira mpya kwa walimu, ambapo mpaka sasa zaidi ya walimu 29,800 wa shule za msingi na sekondari wameajiriwa na taratibu za kuajiri walimu wengine zinaendelea. Na hiyo haijaishia hapo. Tunafahamu ufanisi katika elimu unaambatana na usimamizi madhubuti na ufuatiliaji. Chini ya uongozi makini wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu amewezesha ununuzi wa magari 445 kwa ajili ya kuwezesha ofisi za elimu katika halmashauri, katika mikoa na hata katika wizara kusimamia elimu waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi kwa ajili ya ufuatiliaji, tathmini ya utekelezaji wa malengo ambayo yamewekwa katika elimu. Kwa upande wa maslahi ya walimu, na nilisikia pale walivyoimba, alivyokuwa anaomba dua, katika maneno yote ya kwenye dua ya maslahi ya walimu ndio alisikika. Kwa hiyo kwenye upande wa maslahi pia hajawasahau. Mnakumbuka mkwamo mliokuwa nao walimu katika kupata madaraja. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwakwamua na wengine mmepata madaraja ya mseleleko. Naendelea kusema kwamba madaraja yalikuwa yamekwama, wengine imepata madaraja ya mseleleko, na kauli mbiu ya kazi iendelee inaendelea kwa wale ambao bado hawajafanikiwa kupata. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, naomba sana niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na mmefarijika walimu wa Igunga katika wimbo wenu. Mmekiri kazi iliyotukuka inayofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mmesema kuna jambo letu 2025. Walimu kwa kauli moja mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi yake inaendelea. Naomba niwaambie nitafikisha salamu zenu kwa naibu waziri mkuu aliyenituma ili aweze kuzifikisha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo niwaombe walimu na niwasihi tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya, lakini pia niwahakikishie kwa yale ambao bado hayajatekelezwa, serikali iko kazini, ataendelea kuyafanyia kazi kwa sababu tumepata rais ambaye ni msikivu, ni mama, anajali na anawathamini walimu, na ataendelea kuwathamini na kuangalia haki zenu ziweze kupatikana. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru uongozi wa CWT pamoja na walimu wote nchini kwa umoja na mshikamano wenu katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo, hususan katika sekta ya elimu. Serikali inatambua na kuthamini sana mchango wenu walimu katika kulijenga taifa letu, katika kuwaelimisha watoto, katika kujenga maadili mema yanayozingatia miiko na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuwashika mkono walimu, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira fanisi katika utendaji kazi wenu. Na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka 23/24 serikali imeweka pia kipaumbele katika ujenzi wa nyumba za walimu, ili pia muweze kufanya maandalizi ya kazi zenu katika mazingira ambayo ni fanisi. Kwa hiyo nawasihi walimu muendelee kuwa mfano katika jamii, muendelee kuwa watu wenye nidhamu iliyotukuka, na muendelee kujituma na kufanya kazi yenu kwa bidii na kwa weledi wa hali ya juu. Lakini kubwa, muendelee kudumisha umoja na mshikamano wenu. Lakini msisahau kudumisha umoja, amani na mshikamano wetu katika taifa, kwa sababu nyie mmekaa na wanafunzi. Kwa hiyo mna nafasi kubwa ya kujenga uzalendo kwa vijana wetu na kuwakumbusha amani hii iliyoko katika taifa yetu haijaja kwa bahati mbaya. Waasisi wa taifa hili wamefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanadumisha amani, umoja na mshikamano. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anaendelea kwa nguvu zake zote kulinda amani, umoja na mshikamano katika taifa letu. Ndugu zangu walimu, nimepokea masuala yote yaliyowasilishwa katika risala ambayo mliisoma kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko. Lakini pia nimepokea masuala ambayo Rais wa Chama cha Walimu ameyazungumza, na niwaambie kwa unyenyekevu mkubwa, yote ambayo amezungumza nitayafikisha kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye alinituma nimwakilishe katika ufunguzi wa kongamano hili. Ndugu zangu walimu wenzangu, baada ya kusema hayo, sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, ninaomba kutamka kwamba kongamano la viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Kanda ya Ziwa na Magharibi, viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Bara na walimu wa mkoa wa Tabora limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.